Lakini ipo shanga ya kiume kwenye sehemu ya siri ya mwanamme, ipo shanga ya kiume. Kwa hiyo zile zinaleta manjonjo fulani hivi, zina raha fulani, mtu akizishika anajisikia raha. Na zile hazivaliwi hivi hivi, zinapakwa vitu vya kunukia nukia, zinapakwa mafuta ya kuteleza teleza. Kwa hiyo yule mwanamume anaposhika anahisi kama kashika kitu fulani cha ajabu. Kwa hiyo zina raha. Huyu mwanamke kiboko. Kavaa shanga. Yaani shanga hasa huwa inamhamasisha mtu. Na mwanamke ukivaa shanga ukijulikana unajua huyu mambo anayajua. Kama hajui nusu anajua robo, kama ni robo nzima.
Okay, tulikuwa tunataka tufahamu kazi ya shanga ina kazi gani. Kuna baadhi ya watu hawafahamu, labda unakuta labda mimi napenda sana mke wangu akivaa shanga, lakini kuna wengine sema mimi fresh tu napenda tu vile alivyo.
Kuna baadhi ya wanaume hawapendi mtu avae kitu chochote na wengine wanapenda, lakini wale wasiopenda avae kitu chochote, kuna nguo fulani hivi mwanamke anaweza kuvaa za usiku akalalia, yani ikaleta maana. Wale ambao wanapenda shanga, shanga ni kutofautisha kati ya mwili wa mwanamke na mwanamme. Kusema kweli, mwanamme hawezi kuvaa shanga, labda wale walioteleza chooni. Walioteleza chooni wanaweza kuvaa shanga, lakini mwanamme rijal hawezi kuvaa shanga ya kiuno. Lakini ipo shanga ya kiume kwenye sehemu ya siri ya mwanamme, ipo shanga ya kiume. Wakati wa tendo la ndoa anavalishwa pia. Kwa hiyo shanga kwanza, mwanamme akiona zile rangi za shanga zina mvuto fulani kwenye mwili wa mwanamke, alafu zinamsaidia kwenye kucheza. Anapocheza, anapokuwa na mwanamme anacheza, kwa hiyo zile zinaleta manjonjo fulani hivi, zina raha fulani, mtu akizishika anajisikia raha. Na zile hazivaliwi hivi hivi, zinapakwa vitu vya kunukia nukia, zinapakwa mafuta ya kuteleza teleza. Kwa hiyo yule mwanamume anaposhika anahisi kama kashika kitu fulani cha ajabu. Kwa hiyo zina raha, zina raha sana sana shanga. Na kuna shanga za simple, kuna za majina, kuna za chupi. Mimi zote hizo natengeneza. Kuna za chupi, kuna ya kutoka shingoni mpaka kiunoni. Yaani yote ile ni raha ya ndani ya nyumba. Kwa mfano, una nyumba yako nzuri, hujaipiga rangi, hujaweka mapazia mazuri, haitovutia. Lakini nyumba ile ile umeweka hapa, umeweka ua, hapa umeweka hii. Kwa hiyo ndio inavutia. Kwa hiyo na shanga ni kivutio cha mwili kwa mwanamke na kumfanya mwanamume aone raha kwenye sehemu ile wanapokuwa wote.
Na unamshauri mwanamke avae shanga ngapi? Yaani kuna mwingine anaweza shanga kavaa shanga moja tu, lakini kuna wengine hilo kavaa mashanga si mengi kishenzi.
Kuna wale wanapenda wanavaa mashanga mengi kama belti. Ile sio nzuri sana. Yaani shanga hasa unatakiwa uvae kama ni moja simple au tatu au nne, yani nyembamba nyembamba, lakini zimekaa size yako. Lakini ile mishanga mingi kwanza uchafu. Kwa sababu zile shanga zinatakiwa unadhifu, uzikoshe. Mwingine unakuta ndo anamwagika mijasho, amejipaka mikrimu, ile shanga saa ya tendo la ndoa mtu anakuta harufu kama choo cha site. Mtu yani mara anaingia na wewe anakukuta yani kuna harufu nzito, kumbe zile shanga zimeingia uchafu. Wengi hawajui ustaarabu wa shanga. Shanga zinarowekwa kwenye maji ya rose water au maji ya haludi, zinarowekwa, yani ukifika ile muda ukivaa shanga inanukia vizuri. Kwa hiyo shanga ni nzuri, lakini zisiwe zimepitiliza.
Na anatakiwa kuvaa kwa muda gani? Yaani anaweza kavaa kwa wiki mara ngapi?
Shanga haitakiwi kuvaa kwa muda gani? Muda wote. Wowote unaivaa. Usiku, mchana, asubuhi, usiku unaivaa. Hakikisha tu kuwa sio ya kukatika, maana unaweza ukatoka ukaenda safari ndefu, alafu ukakuta pengine sehemu ambayo ina watu wengi ikakukatikia aibu. Kwa hiyo mtu aangalie ninavovaa shanga, je, hii haitanikatikia mbele za watu nikapata aibu? Kwa sababu sisi tutaona, mtu unaona aibu, sisi wanawake tuna aibu zetu. Kwa hiyo shanga ikianguka, ikimwagika, mwanamume anajua, huyu mwanamke kiboko. Kavaa shanga. Yaani shanga hasa huwa inamhamasisha mtu. Na mwanamke ukivaa shanga ukijulikana unajua huyu mambo anayajua. Kama hajui nusu anajua robo, kama ni robo nzima.
Okay. Na Mwanamke anavaa shanga lakini kukatika hawezi, yani ile sehemu ambayo ni muhimu kabisa, kwa sababu lazima umpe mwenzako kile kitu ambacho umefundishwa. Kuna baadhi ya watu ambao tufahamu kwamba anayevaa shanga ni yule mtu ambaye anafahamu, au kwa sasa hivi tupo mjini yote tu anavaa shanga,
Mwingine anavaa shanga lakini kukatika hajui, ni kweli. Na ile pia shanga inasaidia mtu jinsi ya kukatika kiuno. Kwa sababu umevaa shanga lakini ukienda kulia, ukirudi kushoto, ile inaonesha kabisa umbo limekwenda na limerudi, limekwenda limekaa. Wengine anajifundisha mapema, anavaa shanga na anajifundisha jinsi ya kukatika. Kukatika ni mtu mwenyewe, maumbile yako. Saa nyingine unaweza kuwa wewe ukajiona kabisa mimi naweza, lakini ukifika kitandani, shoga yangu wewe, hey, kigugumizi cha kiuno. Unapata wana kigugumizi cha kiuno. Manake unamkuta mtu kabisa shababi na yeye anayajua. Kuna wanaume wengine wanajua kukatika viuno. Kwa hiyo unakuta mwanamume kakuzidi wewe. Na wewe mwanamke unatakiwa pale sasa utumie ujuzi wako. Yeye akienda hivi, yani wewe unafanya kitu ambacho muwe sawa. Na mwingine hajui kukatika kiuno lakini anaona haya kumwambia mwanamume kama mimi sijui kukatika kiuno. Sema, sema ukweli wako. Mimi sijui kukatika kiuno, umenipenda? Tunaenda vizuri lakini mimi kiuno sijui kukatika. Sasa mwanamume ana hiari yake kusuka au kunyoa. Amekutaka sawa, hajakutaka atakufundisha. Mwingine anakufundisha, anakuambia basi nenda kwa mtu, au mimi nikifanya hivi, wewe tuende hivi. Kuna wanaume ambao mafundi wanajua kufundisha wake zao. Sasa yule asiyejua ndio utakuta, mimi hata sifurahi tendo la ndoa, mimi hata sijafika mwisho. Hujafika mwisho ni kwa sababu mambo hujayajua. Kufikishana mwisho, yani mtu ufike na mimi nifike, ni wawili tayari wamesharidhia na kile kitu wameshakipeleka mpaka kimeenda mwisho. Kwa hiyo ndo watafika mwisho
mambo yatakuwa vizuri.
sana. Tena ile tupige vigelegele tukishafika salama. Na ndo hayo.
Inaonekana zamani ulikuwa mambo yako hapo super.
Mimi niseme ukweli, sikukulia makuzi yani yale ya mashauzi. Nilikulia makuzi ambayo ya kupenda usafi wa nyumba, ya kuona mama anaishi kwenye ndoa, nikawa nafurahia, namuona ni mstaarabu, anajipenda. Marehemu mamangu alikuwa mzuri, niseme ukweli, alikuwa mzuri na nilikuwa napenda the way alivyo, alikuwa mzuri, alikuwa anajipenda, alivyokuwa anaishi kwenye ndoa yake. Kwa hiyo na mimi nikasema mama kumbe anajua vitu, yani kuna vitu nilikuwa naona kabisa mamangu anavijua. Kwa hiyo vitu vingi nimeiga pia kutoka kwake.
Unasema alikuwa mzuri, alikuwa mzuri kivipi?
Alikuwa mzuri kuanzia umbo mpaka sura mpaka nywele. Alikuwa mzuri sana mashallah.
Baba alifaidi.
Alikuwa na roho nzuri, alikuwa na tabia nzuri, na pia alikuwa akifundisha watu majumbani. Ndugu zake walikuwa wakiolewa, yeye anawafundisha. Kwa hiyo kuna tabia fulani nimezipata kwa mama.
Ese, kumbe mle mle.
Sana, sana, mule mule kabisa. Copy and paste.
Kitu gani ambacho nakikumbuka sana kwa mama, najua kabisa hiki hapa nakiendeleza hadi leo na mwenzangu wanafurahia sana.
Yani usafi kwanza. Nakumbuka usafi mamangu wakati tuko wadogo tulikuwa tunaishi nyumba za vyumba 6. Chumba chao yeye na baba kilikuwa kimoja na cha kwetu kimoja, lakini kilikuwa visafi sana. Alikuwa msafi sana, anapenda kunukia sana. Kwa hiyo ile kunukia, nadhani wewe mwenyewe hapa ulipo unanisikia. Yaani anapenda sana kunukia usafi, yani saa zote unamkuta smart. Kwa hiyo hivyo vitu nimevirithi kabisa. Na kupika. Alikuwa anapenda sana kupika na pia kupika na mimi nimerithi.
Unataka kusema wewe chakula mara nyingi unapika mwenyewe?
Napika mwenyewe. Mimi huwa sipikiwi. Dada japokuwa dada wangu naye karibu mwaka wa pili, nimemfundisha vitu vingi anavijua sasa hivi. Yaani anajua tofauti na mwanzo. Sasa hivi anajua, nikimwambia nipikie mchuzi wa rosti anajua, nipikie chapati anajua. Yaani vitu vingi, pilau ya nyekundu anaijua, wali wa tende anajua, yani anajua vitu vingi sasa hivi dada wangu. Kwa hiyo lakini mwenyewe naingia jikoni. Naingia.
Tutamuona huyu dada kwanza tuweze kufahamu hata vitu vichache kutoka kwake, huenda amejifunza vitu vingi.
Sijui atakubali mumuone, labda atakubali sauti tu mumsikie sauti.
Umeshaanza kutukatalia kabisa.
Hapana, siwezi kusemea, labda anaweza kukubali.
Unaweza kumuuliza.
Tumeona kwamba asilimia kubwa wanawake wa mjini kupenda kupika kama hivyo ambavyo wewe umezungumza, hawapendi sana kupika. Tatizo ni nini? Wapo bize au wanaona kupika kunawapotezea muda au wanashindwa kuwafariji waume zao?
Unajua malezi ya kupika yanaanzia nyumbani. Toka udogoni, mtoto kwanza, mtoto mwenyewe wa kike mdogo ukiona anachezea vifuu na mchanga ujue huyo mpikaji. Lakini ukimuona huyo kila mara anaendesha magari ya kiume, wewe sema huyo atakuwa dereva wa daladala. Kama si bajaji, mwendo kasi. Yaani ukiona makuzi yale, mtoto ameanza kuchezea chezea vifuu, anapika pika au anavyokuwa kila anavyokuwa anakuambia mama ninunulie. Kuna siku hizi kuna matoizi ya watoto wa kike ya kupika jiko, anataka nini, basi ujue huyo mtoto mpikaji. Lakini ukiona hamna kitu, kashika vitabu si saa zote, ujue atakuwa msomi na kupika ajui. Kuna watoto wengine wasomi lakini wanapika, wanasafisha nyumba, wanafanya vitu vyote kutokana na malezi ya kwao. Mwingine hapendi toka udogoni, hapendi, lakini akishaingia kwenye utu uzima sasa ndo anapata tabu, anataka apike na hajui tena. Na ndio unakuta wanaume wengi wanakimbia kwenye ndoa zao, wanakwenda kwa wanawake wengine, pengine halishwi vizuri. Akienda kwa mwanamke anamlisha vizuri, anakaa. Sasa wewe kila siku unamfanyia supu na mkate wa boflo, mkate wa boflo umeununua na supu, basi kila siku supu na mkate wa boflo. Mwanamume pia anataka lishe nzuri na aone mkono wako, testi ya mkono wako, umempikia, umemwekea. Kuna stori moja hivyo, kuna mwanamume mmoja alioa, yani yule bwege kweli, yani boga siasa. Alioa alafu akamfichia mkewe kuwa hajui kupika. Alichokifanya yeye siku hiyo kaalika wenzake wa shule ambao na wao yeye na yule mwanamke walikuwa wamependana toka shule. Kwa hiyo sasa ikawa wote wale marafiki wote si wamekutana kishule. Tualike bwana tuje ku have fun nyumbani. Sawa, akawaalika marafiki zake wote. Kufika pale ndani ya nyumba, mwanamke hajui kupika. Imebidi sasa akamwita mmoja hapo, njoo huku ndani. Akaenda akamwambia, bwana, mke wangu hajui kupika, kila siku tunanunua chakula. Kwa hiyo nakuomba pita mlango huu wa nyuma, nenda kwa fulani kanunue pilau nini na kila kitu, mandizi nini. Ukija utaingia kwa mlango huu wa jikoni, tutarekebisha, tutatoa pale. Basi sawa. Kwa hiyo akafanya vile vile. Unaona, kamfichia mke wake aibu. Sasa je, angekuwa anajua kupika, singekuwa raha. Sasa yule naye baada ya kula nini uko mbele kaenda kusema.